Mombasa hoi! Pwani hoi! Mheshimiwa Rais, kwanza kama wa Pwani tunataka kukushukuru kwa kumchagua tena Bwana Mheshimiwa Salim Mvurya. Vile vile tunakushukuru kwa kumchagua Ali Hassan Joho kama waziri. Lakini Mheshimiwa na Mama Aisha usimsahau. Vile vile leo tuko hapa kulaunch project ya Kemsfed, na sisi kule Lamu, nikitaja tu kwa ufupi, kuna BMU 42 kule Lamu, na vile vile ziko affiliated na a number of groups over 1800 na ambao wana common interest involved in fisheries na mambo mengine. Pia under sub component 2.1 ya Kemsfed, over 1421 households kule Lamu wamebenefit to the tune of milioni 131. Kwa hivyo huu ni mpangilio mzuri na tunashukuru serikali yako, na tunajua na hii fujo fujo, mheshimiwa, hii mambo itaisha tu, na tunakushukuru kwa msimamo uliochukua. Leo ni siku yako, wananchi wana hamu ya kukusikiliza, na nafurahia kuona magavana karibu wote wa Pwani tuko hapa kujumuika na wewe pamoja na viongozi wa bunge, maseneta. Hii ni kuonyesha kuwa Pwani iko nyuma yako na tutasimama na wewe. Kwa hivyo sitaki kuchukua nafasi hii kusema mengi zaidi, lakini tu kupongeza hii project ya Kemsfed, na tunaomba inamalizika 2025 tuwe na mwongozo zaidi, iwe na second phase yake ikimalizika hii. Kwa hayo mengi, ninawashukuru pia wananchi wa Mombasa waliojitokeza kwa wingi jana kukulaki, na niwapongeze Mheshimiwa Salim Mvurya na Mheshimiwa Ali Hassan Joho kwa uteuzi wao. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Haya, Mombasa hoye! Tunyoshe mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.